Tunajua kabisa Mbosso ni moja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa karibu sana na Zuchu, na Zuchu hilo aliweza kulielezea wazi kwamba angekuwa na shida yoyote basi ni simu moja tu kwa Mbosso na Mbosso angeweza kuja na kufanya kile kitu ambacho Zuchu angekuwa akikihitaji. So heshima hiyo hapo ni kubwa sana ambayo Mbosso aliweza kupewa na Mbosso, ambayo Zuchu aliweza kupewa na Mbosso. So tunajua kabisa Zuchu ni mmoja kati ya mtu ambaye ameweza kufanyiwa vitu vikubwa sana na Mbosso, lakini Zuchu naye akaona alipe fadhila zake kwa Mbosso baada ya kuwa ni birthday jana ya Mbosso ambayo ni tarehe 3, basi Zuchu aliona kwamba bana, ngoja nimtakie siku yangu ya kuzaliwa, ngoja ni mbless sana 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 Mbosso, ambapo Zuchu akaona kabisa hii siku isipite hivi hivi, bali nimgeie bonge moja la surprise, ambapo surprise yenyewe unaambiwa bana, Zuchu amempa kitu kikubwa sana Mbosso. Lakini hata kama kitu hicho hapo hatujaweza kukiona mimi na wewe, lakini ujue tu kwamba mtu kitendo cha kukugea respect kubwa kama vile Zuchu alivyokuwa anampa respect kubwa sana Mbosso, ujue kitu hiko hapo sio kidogo, kitu hiko hapo ni kikubwa sana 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 sana, kwa sababu Zuchu usije ukamchukulia poa hata kidogo. Zuchu ameshakuwa mtu mkubwa, Zuchu ameshakuwa msanii ambaye kusema za ukweli unaweza ukachukulia poa, lakini ni mwanamuziki ambaye ameshavuka zile engo, zile hatua ambazo kusema za ukweli watu wengi walikuwa wakizitamani katika maisha yao kuzipita, lakini Zuchu yeye ameshaweza kuzipita na sasa hivi tunamuona ni msanii mkubwa sana ambaye kusema za ukweli unaweza kumlinganisha na wale wasanii wa kike ambao ni top, na yeye pia utaweza kumweka Zuchu kwa sababu ya vile ambavyo juhudi zake, lakini juhudi hizo hapo bwana, mmoja kati ya watu ambao wameweza kuzifanya zika happen, basi Mbosso ni mmoja wapo. Hayo si maneno yangu bali ni maneno ya Zuchu ambayo aliweza kufunguka mara nyingi nyingi sana. Kila mmoja aliweza kumtolea sifa zake pale WCB kutokana na ukaribu wake, lakini Mbosso anaonekana kama vile ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimsapoti sana Zuchu, lakini pia wameonekana pia wakiwa na mziki kama vile ambao unaendana endana, lakini Zuchu akionekana kama vile amekwenda extra, kwa sababu Zuchu lazima aende extra, kwa sababu Zuchu tunajua ni mmoja kati ya watoto wa pale Zanzibar, na Zanzibar tunajua kabisa ni upwani, na upwani ndio maneno yaliko. Sio ndio maana Zuchu tunamuona ana haiba fulani, ana testi fulani ambayo ni tofauti kabisa na Mbosso, na ndio maana watu wengi wakiamini kabisa Zuchu amekuja lakini ni extra ya vile ambavyo Mbosso anavifanya. Lakini yote haya ni support pia ya Mbosso, kwa sababu Mbosso ndiye ambaye alimtangulia Zuchu. So Zuchu akaamua atoe respect zake kubwa sana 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 kwa Mbosso Khan, kwa sababu yeye kama yeye anaamini bila Mbosso Khan angeweza kufika, lakini pia ingewezekana angeweza kuchelewa sana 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 sana. So mtazamaji wangu, ndivyo iko hivyo, na Zuchu naye ana fadhila zake na ameamua kuzitoa. So kitu hiko hapo ni kikubwa sana ambacho kila mmoja kusema za kweli ameamini na amekubali kutokana na kile ambacho Zuchu ameweza kumpatia heshima hiyo hapo Mbosso Khan. Zuchu hajawahi kukata tamaa kabisa katika maisha yake. Zuchu hajawahi kutetereka katika maisha yake. Zuchu hajawahi ikatokea eti akakatishwa tamaa na mtu katika maisha yake. So yeye anaamini katika juhudi, na ndio maana Mbosso hilo aliweza kuliona kwa Zuchu, na ndio maana akaamua kumshika mkono, kwa sababu alikuwa kabisa anaona hii hapa ni almasi ambayo baadaye inakuja kufanya vitu vikubwa sana. So Mbosso akaona kipaji hicho hapo, hivyo akaamua kumsapoti 100% kabla hata DiamondPlatnumz mwenyewe bado hajaanza kumkubali Zuchu 100%. So kitu hiko hapo kimekuwa kikubwa sana, lakini vile vile Zuchu akasema ebana, nisionekane kwamba mimi eti ni mkosefu wa fadhila, bali tu Mbosso ni mmoja kati ya watu ambao wamenifanyia hivi, na ndio maana akaamua kumgeia kitu kikubwa sana katika siku yake ya kuzaliwa. So siku ya kuzaliwa ni siku special sana ambayo Za ukweli, kama mtu yote atakuwa amekuishi mtu ambaye umemsaidia, inakugeia moyo wa kuweza kusaidia watu wengine, na ndio Mbosso tunaweza kuona pia anaweza asiishie hapo kumsaidia Zuchu tu, lakini akawasaidia wengine na wengine ambao wanakuja katika lebo hiyo hapo. Bana, kitu hiko hapo kimekuwa ni kikubwa sana na kimekuwa kikiungwa mkono na kila mtu ambaye kusema za ukweli amekuwa akimpenda Mbosso, lakini vile vile ambaye amekuwa akimpenda Zuchu. So ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa akikitetea kwa staili yake na kila mmoja amekuwa akiki appreciate sana. Aslay na Mbosso kusema za ukweli wangemaliza tofauti zao, basi watu wengi nahisi kwa kitu wangekipenda sana, kwa sababu kila mmoja hatamani kuona Aslay na Mbosso wakiwa katika tofauti, kwa sababu kila mmoja anaonekana ama kila shabiki amekuwa akimpenda Mbosso, lakini pia amekuwa akimpenda Aslay. So hivi vitu vya chini chini ambavyo vinakuwa vinatokea, hii yote ni kutokana na kazi, na kazi ndio ambayo inaweza kuwatenganisha watu ama kuwagombanisha watu. So watu wengi wamekuwa wakiomba Mwenyezi Mungu sana hili bifu la Mbosso na Aslay liweze kuisha, kwa sababu kila mmoja anaamini kabisa kipaji cha Mbosso, lakini kila mmoja amekuwa akiamini kipaji cha Aslay, lakini kila mmoja akijiuliza ni kwa nini bifu hili hapa la Aslay na Mbosso haliishi. Na hii hapa nahisi ni kwa sababu pia tunaona kama vile waya ama network ya Aslay na Mkubwa Fella ni kama vile haipo sawa, na hivi ndivyo ambavyo vitu vinazidi kuchochewa chochewa kutokana na issue hiyo hapo. Lakini all in all lazima utambue tu kwamba Aslay ni msanii mkubwa sana ambaye hauwezi ukamkompea na Mbosso, lakini pia Mbosso ameshapiga hatua zake kutokana na lebo aliyokuwepo ni kubwa sana, so imeweza kumpushi na kufika sehemu kubwa sana, na ndio maana sasa hivi tunamwona Mbosso ni mkubwa sana, na Mbosso amekuwa akifanya vitu vikubwa sana, na Mbosso amekuwa akiwa motivate vijana wengi ili wasiweze kukata tamaa katika mziki wao. Ikumbukwe Diamond ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakimwamini sana Mbosso, na wanaamini kati ya kile kipaji ambacho amekuwa nacho Mbosso, kwa sababu Mbosso kama Mbosso, vile unavyomuona unaweza ukamchukulia wewe unavyomchukulia, lakini ni mtu ambaye ametoka katika mitihani mingi sana, na DiamondPlatnumz akaweza kuiona hivyo akaamua amchukue Mbosso, kwa sababu Mbosso tunajua kabisa ni mmoja kati ya wasanii ambao ni wapole sana, na ndio maana DiamondPlatnumz anapendaga sana wasanii ambao wana heshima kubwa, ambao wanaelewa kitu gani ambacho wamekuwa wakiambiwa, na ndio maana DiamondPlatnumz akaona kabisa kitu hiki hapa asikiachie, ama kipaji hiki hapa asikiachie kikakwenda na maji. Hivyo DiamondPlatnumz akafanya njia yoyote, na nakumbuka kabisa pia Rayvanny alihusika sana katika kusababisha vile Mbosso kuja katika WCB, kwa sababu tuliona kabisa Mbosso ni kama vile ametokea Lindi huko Mtwara. Basi watu wakaweza kufanya michakato na Mbosso akaweza kuja pale WCB, na ndivyo mpaka leo hivi tunaona kabisa DiamondPlatnumz akijivunia kuwepo kwa Mbosso WCB, kuwepo kwa msanii mkubwa kama Mbosso sio kitu kidogo hata kidogo, kwa sababu watu wengi waliamini kabisa kwamba Mbosso angeweza kufanya chochote kile ambacho yeye angeamua kufanya na angeweza kuhiti kinoma noma, kwa sababu ana kila sababu na ana uwezo mkubwa sana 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 sana. Lakini TanashaDonna Oketch heshima yake haijawahi kuvunjika kwa mtu yoyote yule, kwa sababu yeye kama yeye amekuwa akiamini kile kitu ambacho anakifanya na akiamini kabisa tabia nzuri na kufanya kazi kwa bidii ndicho ambacho kitaweza kumweka pale juu, na ndio maana hawezi kusahau fadhila kama zile ambazo ameweza kufanyiwa na WCB. Lakini WCB, nikizungumzia WCB, Mbosso akiwemo katika ile nyimbo ya Lavi. Watu wengi waliamini labda kungekuwa na mkanganyiko wowote na TanashaDonna Oketch asingeweza kufanya chochote kutokana na siku ya kuzaliwa ya Mbosso, lakini haijakuwa hivyo kwa sababu siku zote tunajua wanawake wana roho fulani hivi ya utu sana, na ndio maana usishangae hata TanashaDonna Oketch kufanya kitu kama hicho hapo, kwa sababu ni mmoja kati ya wadada ambao wamebarikiwa roho na wamebarikiwa sura vile vile. So unaambiwa kabisa bwana, mtu akishabarikiwa kitu fulani basi hicho ndicho ambacho kameshabarikiwa na ni ngumu sana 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 kukichukua. So TanashaDonna Oketch ameweza kumpenda sana Mbosso, ameweza Kumwishi vitu vikubwa sana ambavyo kusema za ukweli Mbosso kama yeye mwenyewe atakuwa na ubinadamu basi ataona kabisa TanashaDonna Oketch ni mtu wa aina gani, kwa sababu hauwezi kulazimisha uzuri kwako kwa mtu, bali mtu mwenyewe kutokana na akili yake ndio ambaye ataweza kugundua huyu mtu huyu hapa kwangu ni mzuri au mtu huyu hapa kwangu mimi sio mzuri. Ndivyo inavyokuwaga siku zote. Zari the Boss Lady amekuwa akiongoza kwa vitu tofauti tofauti na vitu mbalimbali kutokana na yeye kama yeye amekuwa moja kati ya wadada ambao ni maarufu, madada ambao ni maboss lady. So ndio maana kitu kama hichi ambacho ameweza kukifanya yeye kwa Mbosso kimekuwa ni kikubwa na kila mtu amekuwa akifanya reaction yake, kwa sababu usimchukulie poa kabisa Zari the Boss Lady, kwa sababu yeye kama yeye mwenyewe ana fan base kubwa sana na watu wengi wamekuwa wakimwamini kwa vitu tofauti tofauti, kwa sababu siku zote fan base ya Zari the Boss Lady imekuwa ikimsupport kwa nguvu sana na amekuwa akiwa na timu kubwa ambayo iko nyuma yake. So Zari the Boss Lady amekuwa moja kati ya watu ambao wakimpenda sana Mbosso, na ndio maana tumeona amekifanya kile kitu ambacho amestahili kukifanya, na kitu kama hicho hapo kimeweza kumgea nguvu sana Mbosso na kuendelea kujiona yeye ni mwamba na kujiona yeye kwamba kusema za ukweli anafaa katika jamii, kwa sababu mtu kama Zari the Boss Lady mpaka akakupa credit ujue kuna kitu kikubwa sana amekiona ndani yako. So Mbosso kama Mbosso inabidi apewe sifa zake nyingi sana, inabidi apewe congratulations zake nyingi sana kwa kitendo cha Zari the Boss Lady ambacho ameweza kukifanya. Lakini pia Mbosso inabidi ampe sana respect Zari the Boss Lady, kwa sababu ni watu wachache ambao wangeweza kufanya kama vile ambavyo Zari the Boss Lady ameweza kufanya kitu hicho kwake.